Ya management ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko wametembelea ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kakonko, na lengo la matembezi haya ni kwamba mkurugenzi mtendaji ana lengo la kufungua hospitali hii mwezi Juni mwaka 2022. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi. Kwa sasa hivi kuna ujenzi ulikuwa unaendelea wa majengo 7 ambao umegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 800. Lakini kuna ujenzi pia wa majengo mawili, jengo la dharura ambao limegharimu milioni 300 na nyumba ya watumishi imegharimu milioni 90. Akizungumza baada ya ziara hiyo ya management, mkurugenzi mtendaji alikuwa na haya ya kusema.
Kikawaida niseme kama kazi inaendelea vizuri. Tumeona tumetembea mradi wa hospitali, majengo yote yale 7 ya hospitali yameenda vizuri, yameshakamilika kwa asilimia kama 98. Kazi imebakia ni ndogo tu kununua vifaa tiba ili tuweze kufungua hospitali yetu ya wilaya. Tumeona ile emergency medical department na yenyewe iko kwenye hatua nzuri kama ulivyoona, wanaezeka saa hizi na tunaamini mpaka mwisho mwezi huu tutakuwa tumemaliza. Tumeona nyumba ya madaktari 3 in 1 na yenyewe inaendelea vizuri, wako wanaenda kwenye kupaua sasa. Kwa hiyo ni wapongeze tu mafundi, wahandisi, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama kwa ushirikiano mzuri ambao tunaupata. Lakini mwisho kabisa tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hii. Miradi yetu inaenda vizuri, lakini kwa sababu serikali imetupatia fedha. Kama mlivyoona tupata fedha kutosha hospitali wenye uviko hiyo EMD, nyumba ya madaktari, nyumba za kwa idara kwa milioni 150. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha hayo yote yameweza kufanyika. Bila hilo tusingeweza. Lakini tutaendelea kushirikiana na wenzangu kuhakikisha miradi yote inaisha kwa muda kama ilivyopangwa.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya wilaya ya Kakonko ni mimi Cosmas Makala kutoka kitengo cha habari na mawasiliano Kakonko.